Mimi binafsi sikutegemea kama Yanga angeweza kupata hata pointi 2, lakini hiki anachokifanya anatupa surprise, anatushangaza. Kwa aina moja au nyingine niseme tu ametufunga mdomo mashabiki wote wa Simba tuliosema kwamba tulioikatia tamaa Yanga. Na hii kwetu imekuwa kama changamoto, na sisi tutaipokea hii kwa aina moja au nyingine, na sisi kuzidi kuwa bora. Lakini alichokifanya mtani kinastahili hongera.
Maana imekuwa ni kama vile amefunguka fulani toka hapo atoke hapa mjini. Tumeona mechi ya kwanza ya hapo Zanzibar hapo AS FAR Rabat kaondoka na alama zake zote tatu, na tumeona jana hapo kwa JSK kaondoka na alama yake moja, kwa maana matokeo ya bila bila. Unafikiri Yanga imebadilika wapi?
Kwanza ukisema kwenye hapa kwenye mechi ya FAR Rabat, Yanga Afrika kuna namna fulani wamefanya, kuna ujanja wamefanya, wamepata matokeo. Kwa nini?
Janja tena.
Kwa nini kuna goli la halali kabisa FAR Rabat walizulumiwa. Umeelewa? Lakini so far ndo yani kwenye mashindano ya kimataifa inatakiwa ndio ucheze, ndio hivyo sasa, ndio ukomavu ambao mimi naona Yanga wameelekea. Kwa sababu unapocheza na Waarabu lazima utumie mbinu yoyote ile ili mradi uchukue pointi 3. Ukisema tu ucheze ndani ya uwanja, usipocheza nje ya uwanja, au Waarabu au mashindano ya klabu bingwa, hauwezi ukafanikiwa.
Lazima tucheze kidogo.
Kwa mimi binafsi kwa aina moja au nyingine niwaambie Yanga Afrika wamekomaa.
Yaani kama sasa hivi
Wamekomaa kwa sababu lazima uchukue pointi 3. Umenielewa? Iwe unapata nafasi ya kuwadhulumu Waarabu, wadhulumu kwa sababu unapokuwa kwao wao hawana huruma. Tumeona jana walivyocheza wao katika ardhi yao, jinsi gani Yanga alivyorushwa makopo mpaka Diarra analalamika. Wale Waarabu ni wakorofi kweli kweli. Kwa hiyo nawapongeza pia, wamepata pointi 3 japo hawajapata kihalali kwa dhuluma, lakini ndio ukomavu, wameonyesha ukomavu.
ndio anaendelea kuwaziba midomo.
Kwa hiyo so far vile vile jana wameweza kudraw. Wamechukua pointi 1, maana yake nini? Wana pointi 4. Al Ahly namba 1, namba 2 Yanga. Kwa hiyo bado mechi nyingi zipo, kuna mechi kama 2-3 za kucheza, lakini tayari wanacho mkononi. Kwa hiyo ina maana FAR Rabat ndo aumize kichwa jinsi gani ya kuweza kupambana na Yanga Afrika.
Ubora wa kocha Pila Ureno umeuona?
Au kocha kwa kweli amejitahidi tofauti na yule kocha wa mwanzo yule kocha wa mwanzo alitaka kuwaua yule Romain Folz, angeua na sidhani kama angeweza kupata hata sare. Kwa hiyo huyu kocha bwana anamuita nani? Conservage. Huyu bwana ni kocha mzuri. Unaona jana Yanga amebadilika, wamecheza ile mpira ambao kila mtu kaona. Kwa hiyo so far tuwape kongole japo inatuuma. Na hakuna shabiki wa Simba ambaye tungeweza kufurahia matokeo yake. Sisi mimi binafsi nimeliwa kama milioni 1, niliweka Yanga anafungwa au nimepoteza.
Kama kawaida kuombea mabaya.
Mimi lazima niombee mabaya. Mimi Yanga lazima niombee mabaya. Umeelewa? Lakini kwenye ukweli tutasema ukweli. Lakini kwa mabaya lazima niombee mabaya. Ndio maana mimi nilijiamini kwamba Yanga anapoteza, nikaweka milioni kwamba Yanga anakufa. Lakini ndio hivyo, wameweza kupata sare. Hiyo sare itawabeba. Lakini mimi sitamani, yani sitamani Yanga anavyozidi kupata mafanikio inatuma. Na hii iwe kama alarm kwa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba kwamba kwa nini hawa nyuma mwiko wenzetu wanatu surprise hivi?
Surprise kumbe.
Kwa sababu tunaposema anapoteza hapa, anakuja anatu prove wrong. Tukisema anapotea, hii Yanga I say ni jambo ambalo kwa kweli inatuumiza. Tuwe wa kweli kabisa, tuwe wa kweli. Yanga inatuumiza matokeo anayoyapata na inatushangaza kwa aina moja au nyingine. Na nisingetamani au ningeomba hii Yanga Afrika bwana iishie katika hii hatua, isiende mbele, isiende kokote.
Tena kokote.
Haya matokeo yao yanatuumiza mno, hatuna amani mjini.
Wao wenyewe si wanakuambia kwamba malengo ni kuingia tu makundi. Washaingia huko, wengine wana surprise.
Inaweza tukasema kama ni mtego nini, kwa sababu tunaona kama hatua yao ni makundi, lakini wanachokifanya vile vile inatufikirisha. Inawezekana tukasema ni mtego, lakini inawezekana ikawa ni mtego, lakini mimi naombea dua mbaya.
Au mtego engineer aliweka.
Naombea dua mbaya wasifike kokote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani FAR Rabat ataondoka na Al Ahly. Wataondoka na Al Ahly. Yanga ata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naomba mimi Yanga, kwa sababu Yanga anavyozidi kufanikiwa kwetu sisi ndio inazidi kuwa hali mbaya, ndio tunavyozidi kupata mateso.
Mnazidi kuchanganyikiwa.
Hata mjini hatuendi brother.
Maana ukikutana na mtu wa Yanga inabidi ujifiche. Unaona hapa bwana ishakuwa noma hiyo. Kwa hiyo bwana ukutana mtu wa Yanga akikusalimia tu inabidi sasa unamkwepa.
Ya nini hapa?
Unaona jinsi gani Yanga inapotuzalilisha mjini. Kwa hiyo bwana inatumiza, tufurahii.
Kona.
Tunawaambia tunaomba dua usiku na mchana. Hata kuongea tunashindwa. Tunaomba dua usiku na mchana Yanga atoke. Anazidi kutusurprise. Kwa kweli hatujisikii vizuri.
Lakini ukiangalia jana mechi ya JSK na Yanga, tumeona Yanga wamekosa nafasi nyingi sana pale. Je, hiyo iko wazi kwamba Yanga wamekosa wamaliziaji wale?
Kwenye swala la umaliziaji Yanga bado yule kocha wao ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa sababu juu wanamuimba Dube, Dube anakosa. Jana tumemwona Celestine Okwa.
Duduashi.
Huyu bwana Dudu Washa amekosa magoli ambayo ustahili kukosa kwenye Champions League, mechi muhimu kama ile, huwezi ukakosa goli kama lile. Kwa sababu kashaikiwa na Pacome, ingia basi, finya, weka mpira nyavuni. Unaenda kukosa goli kama lile. Dakika za mwisho wa Jesse Gabriel alikuwa makini, ilikuwa anaweza kupata goli. Umeona wamemuimba Djigui Diarra. Djigui Diarra alifanya kazi kubwa kweli kweli kuzuia ile hatari dakika ya mwisho, lakini so far Djigui Diarra bado ni goli, ameonyesha ukubwa wake ndani ya Yanga. Umeona ni golikipa ambaye amekuja kuonyesha yeye ni kweli ni mchezaji wa kimataifa. Umenielewa? Kwa hiyo so far Yanga inatumiza matokeo anayoyapata.
Sasa wewe kama mwanalunyasi, wewe Yanga hii unaiona wapi kwa mwenendo wa jinsi unavyoendelea?
Yanga bwana, tusipopambana kuiombea mabaya, tusipopambana Yanga kila mtu afanye namna yake anayoweza, Yanga itatuletea shida.
Italetea shida.
Itatuletea shida kwa sababu tuliona jana mpira aliocheza, imecheza mpira imenikumbusha ile Yanga ya Aziz Ki ya Ucho. Tuwe wa kweli, Yanga imebadilika.
Badilika.
Huyu kocha wao sijui amekuja na uchawi gani. Umeelewa? Lakini mimi binafsi ukiniuliza, mimi siombi Yanga ipite katika hii kundi. Umeelewa? Kwa sababu akipita Yanga sisi kwetu inakuwa ni mateso makubwa.
Na ile kitu tunaziona akipita.
Mimi binafsi sioni Yanga ikipita. Umeelewa? Kwa nini nakwambia sioni akipita?
Kwa nini?
Yanga wamepata sare, lakini unaona wameshangilia, umeelewa? Wamekaa yani wameshangilia, sijui wamejazana kibao, kila unapopita wanatamba. Huyu Al Ahly ametoka sare jana, lakini Al Ahly katoka sare kacheza na FAR Rabat. Al Ahly anahuzunika, analia katoka sare, lakini Yanga anashangilia. Hapo ndo uone sasa kwamba mwenzako ametoka sare ambayo ipo kundi moja, Al Ahly anahuzunika, wewe umetoka sare unashangilia. Na mimi niwaambie tu Yanga Afrika wasifurahi sana.
Hiyo kwenye swala la kutoka sare kwa Al Ahly na AS FAR Rabat, hiyo inaonyesha kwamba ni Yanga sasa hivi imeimarika kwa kiasi kikubwa. Maana ukija kuangalia Yanga imecheza na AS FAR Rabat imemkanyaga kigoli kimoja, lakini AS FAR Rabat kaenda kucheza na Al Ahly wametoka bila bila. Hiyo inaonyesha Yanga imeimarika kwa ukubwa zaidi.
Sasa Yanga amecheza na, yani FAR Rabat kacheza na Al Ahly. Unaweza kuangalia Ahly ndo gwiji. Umeelewa? Kwenye hili kundi ukiambiwa gwiji nani ni Al Ahly. Kwa hiyo Al Ahly kwanza kitendo cha Al Ahly kwenda kuacha alama pale kwa Morocco kwa FAR Rabat pia inafikirisha. Umeelewa? Hiyo si habari njema kwa wanayanga, kwa sababu inaonyesha kwamba jinsi gani FAR Rabat anaweza uwanjani kwake akufanya lolote ile. Umeelewa? Na Al Ahly wenyewe unavyokuona yeye ndio amechomoa. Lakini ilikuwa ina nasia ile. Kwa hiyo FAR Rabat ana uwezo wa kufunga katika uwanja wake. Kwa hiyo bado ile kundi bado linapumua. Ili kundi bado lipo hai. Alijafa. Ndio maana tulivyosema kwamba Yanga wapo katika kundi la kifo, tulikuwa tuna maana kubwa. Unaweza kuona Al Ahly bado ana pointi 4, Yanga ana pointi 4 na huyu FAR Rabat bado ana pointi 1. Maana yake nini? Si ajabu kwamba FAR Rabat ndo akaondoka na Al Ahly. Maana yake nini? Kutangulia sio kufika. Umeelewa? Inawezekana ukatangulia lakini umetangulia na baskeli ya miti.
Huo msemo kuna mdongeo ukatimia huo msemo.
Inawezekana ukatangulia lakini ukatangulia na baskeli ya miti. Umeelewa? Kwa hiyo vile vile wana Yanga wasifly wakamaliza wakaona kama ndo tayari washa qualify. Bado hii ni marathon, ndo kwanza mechi ya pili, haifai, haitakiwi wamalize maneno. Umeelewa? Inawezekana wewe ukatangulia lakini ukatangulia na baskeli ya miti.
Sasa
Umeelewa? Kwa hiyo so far wana Yanga nao waongee, wana haki ya kushangilia lakini wasimalize maneno.
wasimalize maneno.
Wasimalize maneno, kwani anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Unaweza ukaoga lakini mjini usiende. Unaweza ukaoga na mjini usiende.
Imewaka hiyo.
Kwa sababu na mimi naambia wazi wazi. Wazi wazi naambia Yanga Afrika wabakishe maneno.
Umeelewa? Wanaweza kaona wao aibu kwa sababu FAR Rabat wameonyesha jinsi gani wakiwa uwanjani kwao wanaweza wakakuuliza maswali magumu.
Wakashindwa
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga Afrika bwana wawe makini. FAR Rabat ana pointi 1, lakini si ajabu FAR Rabat akaondoka na nani? Na Al Ahly.
Lakini je, mkija kuangalia mchezo wenu wa mwisho mmepoteza dhidi ya Petro. Unafikiri Simba hii inaweza ikafika mbali? Maana sasa hivi mshakuwa mkia.
Ndio. Simba tuna qualify kwenye hili kundi. Umeelewa? Tuna qualify. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaweza kuona hata msimu wa jana Simba si tulifungwa na Raja hapa, kila mtu aliona. Umeelewa? Tulipigwa tena chuma tatu. Watu wote walikatia tamaa Simba. Lakini tukasema huyu Simba sio nyau. Tukachagua mtu kufa naye. Tulikufa na nani? Na Vipers. Unaweza kuona tulienda kumfunga Vipers kwake, na alivyokuja hapa Benjamin William Mkapa vile vile tukamfunga. Maana yake nini? Imejirudia kama msimu huu. Tumefungwa na hawa Atletico di Rwanda, lakini sisi mtu ambaye tunaenda kufa naye, mtu ambaye tunaenda kumng'ang'ania ni Stade Malien. Huyu Stade Malien ya Mali, huyu ndo atatueleza sisi nani, huyu ndo tunaenda kufa naye.
Chumba chenu umeshindwa kukitumia, chumba cha watu mtakiweza.
Huyu Stade Malien, huyu ndo tunaenda kufa naye. Tunaenda kumwadhibu kwake. Umeelewa? Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kumwadhibu pale pale Bamako. Na akija hapa Benjamin William Mkapa tunamwadhibu tena, tunapata pointi 6. Akija huyu nani? Akija huyu Esperance tunamwadhibu. Umeelewa? Itakuwa bonus tukienda kumfunga Atletico kwake.
Kwa hiyo mnakuwa mnaadhibu.
Itakuwa bonus tukienda kumfunga Esperance kwake. Lakini so far kivyovyote vile mtu ambaye tutamng'ang'ania Simba ili ifuzu, tutaenda kuruka na huyu Stadio Malien. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa rehema za Mwenyezi Mungu, huyu ndio anaenda kutuvusha.
Anaenda kwa wazuri.
Huyu ndio anaenda kuwa kama ngazi anaenda kutuvusha kuelekea katika hatua ya group ya robo finali.
Anawavusha. Kikosi mnacho.
Kikosi tunacho, ni kocha tu. Kocha tu siku zile alijichanganya. Na yeye mwenyewe ana imani. Umeelewa? Na mimi ndio maana naungana na mashabiki wote tuliomnyoshea vidole huyu Pantev. Kwa nini? Haiwezekani. Fuatilia brother. Fuatilia brother. Hii Afrika yote hakuna timu ambayo inaocheza na force number 9. Umeelewa? Mpira wetu wa Afrika ni mgumu, inategemea masweka ndo watufungie. Wewe unapocheza na force number 9 maana yake nini? Unajitengenezea mazingira magumu kupata matokeo. Uta dominate mchezo, lakini katika kufunga wewe unajitengenezea mazingira magumu. Umeelewa? Kwa hiyo kocha ameliona na yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba hilo jambo hawezi kujirudia. Kwa hiyo tunaona kwamba Simba ikiwa na Soa mbele, tunaiona Simba ikiwa na viungo hatari, akiwemo huyu nani Kibi Sawala, umeelewa? Elie Mpanzu Kibi Sawala, umeelewa? Naiona Simba ikienda kumfunga Sadio Malini nyumbani kwake.
Mapema sana.
Na naambia mashabiki wenzangu wa Simba, naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tusikatie tamaa Simba. Simba tushafanya hivi mara nyingi. Umeelewa? Tushafanya msimu wa mwaka jana na tutaenda kufanya tena inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi sasa ya nguvu moja. Kwenye ugumu tunakuwa wote na inapobidi kufly tufly wote. Simba bado tuko imara, tuna imani ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kumfunga Sadio Malini kwake na tunaenda kufuzu kwa kishindo ndani ya robo finali.
Shukrani.
Asante.